Kuwa kwenye tumbo la samaki hakuna feni kule, sijui tumeelewana vizuri, hakuna chochote, ni sehemu ya joto. Manake mwili wake na ngozi yake viliathirika kwa sababu ya lile joto la mle ndani. Yaani mfano umechukua samaki umewatia kwenye friji, lakini ukazima umeme, manake wale samaki wote watafanyeje? Wataoza. Au umechukua samaki umewaweka mle ndani ukawawashia ule umeme, manake watafanyeje? Wataganda. Nabii Yunus aliathirika sana na maradhi ya ngozi. Alipomtoa Nabii Yunus kwenye lile tumbo la samaki akamweka huku nje, wa huwa lamimu, Qur'ani inasema alikuwa ni mgonjwa zaidi. Angalia ajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza walikuja majini wa baharini, wakamwambia Nabii Yunus, sisi ndio viumbe wa baharini, kama sio sisi ungefia baharini. Yaani wanataka kumkufurisha yale yote, ile ibada aliyoifanya ipotee, wafuate hawa majini hawa. Sisi ndio tumekutoa baharini, kwa hiyo utuheshimu na utuangalie. Mungu akaona mja wake huyu Yunus anaweza akapotea. Mungu akasemaje? Wa ambatna alaiha shajaratan min yakhtin. Mungu anasema aliipasua ile ardhi, kile kishindo cha kupasuka ile ardhi, majini wote walikimbia, alibaki Yunus peke yake. Wa ambatna alaiha shajaratu min yakhtin, tuliipasua ile ardhi tukamwoteshea mmea wa yakhtin, kwa sababu maji yote ya bahari ni ya chumvi na hakuna chakula. Mungu alimwambia Nabii Yunus, ebu kula huu mzizi na kula haya matunda yake ili upate nguvu ya kuweza kusimama na kurejea kule ulikokuwa umetoka. Manake Mungu alimpelekea yale maradhi na akamtengenezea na dawa ili aweze kupona. Nabii Yunus akarudi kwa watu wake hali ya kuwa ana nguvu na amebeba ushahidi kwamba hii ni sehemu ambayo mimi Mungu amejalia nipone. Ndio maana mashehe wetu hawa wanafanya dua, wanakupa na asbabi ya kwamba dua ya alhamdulillah, lakini nenda katafune na hiki, nenda kanywe na hiki, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akafanya asbabi ya kupona kwako haraka. Kwa hiyo manake kwamba Mwenyezi Mungu anajua haya yanayofanyika, yana dalili ndani ya Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na alhamdulillah, mimi nimekuwa ni mmoja katika wafuatiliaji sana wa vipindi vya shekhe hapa, nimeweza kutaharaji na kupata vitu vingi ambavyo pengine wewe unaweza ukavikosa, lakini nasema hapa tuko kwenye kisima cha tiba, kisima cha adhkari, kwenye nyumba ya adhkari. Unapokuja basi uje ukiwa na amani kabisa kwamba unakwenda kutibiwa kwa ajili ya Allah, kutibiwa kwa imani, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi upone haraka. Japokuwa sisi huwa tunalaumiwa sana, hawa bwana shakula dawa lakini wapi, hawawezi, hawa hivi. Hapana, unatakiwa uwe na imani. Ndio maana hata ya mashetani haya wanajua hawa wasomaji. Unaweza ukamsomea mtu shetani mwaka mzima na halisitoke. Kwa sababu gani? Shetani anaweza akapanda akakwambia huyo unayemsomea Qur'ani, hiyo Qur'ani yenyewe haiamini. Sasa sisi tutatokaje? Manake ni sehemu ambayo tumeweka kambi. Lakini ukimlingania yule shetani, ukamwelezea yule jini, ukamlingania ubora na madhara ya kukaa katika kichwa cha binadamu. Ndio maana Mtume anakataza hizi tiba za kuwatia viboko mashetani, kuwachoma, kuwafanyeje. Mtume anakataza. Wale ni viumbe kama sisi. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Mungu hakuumba majini na wanadamu ila wamwabudu. Ndio maana unamkuta binadamu analinganiwa aswali, akiswali anakuwa mja mwema, na wale majini wale wakilinganiwa katika kile kichwa cha binadamu, wakajua madhara ya kukaa kwenye kichwa cha watu, wakajua madhara ya kuwafanyia watu ubaya, wallahi huwa wanatoka na hawarudi. Ndio maana Mtume akasema ni muhimu tuwalinganie na tuwape asbabi. Ndio maana shekhe hapa kila siku anasimama kidete kuelezea matukio mbalimbali ili watu waweze kujua namna gani wanaweza wakajisaidia kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Ama mengine yote inshallah, nitoe shukurani zangu za dhati kuwasilisha haka kamada kafupi. Shekhe niwie radhi inshallah.
Nimechukua muda na nimekutembelea ghafla, lakini Allah subhanahu wa ta'ala tuafikishe.
Nimefaidika sana
Iko siku nyingine tutatembelea tena tuweze kukumbushana juu ya haya mambo machache.
inshallah.
Waafa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Wallahi ukisikia surprise basi ndo hizi. Sheikh Luvanda kwanza ametusaidia kile kilio chetu cha kuwaaminisha watu, ametusagia sagia, akatupikia, akatupakulia. Kazi yetu sisi ni kula tu.
Alhamdulillah.
Yale mambo ambayo tunahubiri sana, umuhimu wa adhkar katembea nayo, lakini tib za kisunna. Lakini hata mimi nimefarijika kwamba kumbe mtu mdogo mdogo kama mimi pia ananifuatilia pia, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Na mpaka hivyo amekaa kimya, basi atakuwa amenipa ruhusa, pengine ninavyopita napatia patia kidogo, basi na mimi nazidi kufurahia. Pangekuwa pana makosa na imani angerekebisha hapa hapa. Alhamdulillah kwa hilo.
Amin.
Sitaki kutia taaliki maneno yake kwa sababu pengine nikaharibu, ila na wakifika watu kama hawa sisi huwa hatuna ruhusa ya kuzungumza kwa sababu umri wake unatosha tu. Na kuna kitu kinaitwa ulama na kudama.
Naam.
Kuna watu ambao walishatangulia, alotangulia ndio kishatangulia. Wallahi alipopita pahala pa adhkar amemgusa Nabii Allah Yunus na akasema dhikri yake ile ina siri ndani yake. Ni kweli wallahi ina siri, ina siri. Na akasema watu tunalaumiwa idadi. Mambo ni idadi, kwa sababu vitu hivi huwezi kufanya ovyo ovyo, ni kweli. Na sambamba ya yote hayo, unaona hata namba za simu zina idadi, ukivuruga unakosa.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo mengi ya mbingu na ardhi kayaumba kwa idadi idadi tu. Hata rakaa za sala zina idadi, ukizidisha unaharibu. Hata saumu za Ramadhani zina idadi, ukizidisha unaharibu. Na Mwenyezi Mungu naye anatoza kodi, ana zaka yake, nayo kaiwekea idadi na kaiwekea muda.
Naam.
Kwa hiyo kila kitu ni mpangilio. Fi dhikri Yunus fihi ajab, katika dhikri ya Nabii Allah Yunus ni kweli kuna miujiza mikubwa. Miongoni mwa miujiza yake, Sheikh alisema katika aya katika suratu Safat, Allah anamwambia Sayyidina Yunus, usingekuwa mwenye kumsabihi Allah, asingekuwa mwenye kumtaja Allah, lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, mpaka kiyama tungefufuliwa ndo naye angetemwa. Sasa ajabu ya dhikri aliyoisema, hakusema tu zile dhikri alimradi kusema. Kwanza ni mwanachuoni, pili na nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi alichagua neno ambalo ana uhakika yahtazu arshu rahman, litagonga.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka milango ya sisi kumfikia kwa haraka sana. Neno lenyewe Sheikh kalisoma ambalo lipo katika suratu Anbiya, wa dhannun idh dhahaba mughadiban. Imamu Malik anasema nun jamu yake ni nan, na nuni mwenyewe ni Sayyidina Yunus. Idh dhahaba mughadiban, huu ni ubinadamu. Aliondoka na kuhamaki ile akazamia, kama alivyosema Sheikh. Sitii taaliki, ila nataka tuvune hapa hapa, kwa sababu mimi tayari nishavuna alipopataja hapa. Lakini unajua uelewa wa mwalimu, kila mmoja ana uwepesi wake. Mimi keshaleta maeneo tofauti na nishavuna. Sasa na wewe mkorofuzi mwenzangu nikukumbushe tuvune kwa pamoja. Alivyoondoka na ghadhab, fadhanna allan naqdira alayhi, maneno yanasema hivyo.
Na wafasiri wengi wanasema akadhani hatutomweza, na ukitafsiri hivyo utakuwa umetafsiri kimakosa, kwa sababu utamdogesha Sayyidina Yunus kwamba hata mimi siwezi kumwekea Allah suu dhann, kwamba Mungu hawezi kuniweza.
Nadhani
Hata we mtu wa kawaida huwezi kusema hivyo. Sasa hapa ili upafasiri vizuri, Qur'ani ina misingi yake. Bali Mtume asema man qala bi ra'yihi 'ala al-Qur'an falyatabawwa maq'adahu minan nar.
Allah
Qur'ani ilivyo, ukitoa rai yako juu ya Qur'ani ukapatia, pia unaitwa umekosea, na ukikosea kabisa. Kwa hiyo msingi wa mwanzo, an yufassira al-Qur'ana nafsuhu binafsi, iache ijifasiri yenyewe au ifasiri kupitia sunna, kwa sababu mfasiri mkubwa wa Qur'an ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kibaru sahaba au kibaru tabi'in, kina Sayyid bin Musayyab, kina Utaha bin Rabahi, kuna Hasan Basri, kina Sheikh Abdul Qadir Uda na wengine wengi.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa hapa ipo aya moja ikisema waman qudira alaihi rizqa ay nudayiqa alaihi rizqa, ile ipachike hapa, na yule alosongwa alofanyiwa ugumu riziki yake. Kwa hiyo kilima cha kule fadhanna an lan naqdira alaihi, akadhani hatutomsonga, hatutomfanyia taiti. Kidogo inaleta Kiswahili kizuri, na tunafanya hivyo kwa sababu Mtume kishaonya zamani, akasema mtu asitokee hata mmoja akasema ana khairum min Yunus, wala tufadhiluni ala Yunus, msije msema hana ubora huyu bwana, innahu laminal mursalin. Sasa alivyoingia kule kwa mitihani tahlil, mwanzo wake ina kilma cha la ilaha illallah, na kilma cha la ilaha illallah kina idadi ya uhai wetu.
Naam.
Lakini kilma cha la ilaha illallah, Mtume anasema afdalu dhikr, dhikri iyo bora nilioisema mimi, wanabiyina min qabli, na wenzangu waliopita kabla. Alianza Adam, kisha Idris, kisha Nuhu, kisha Hud, kisha Saleh, kisha Ibrahim na wengine wote kuendelea, alaihim wa ala nabiyina salatu wassalam, wote walisema neno la la ilaha illallah. Sasa maajabu yake ndani unaikuta hiyo, si neno dogo, kwa sababu man kana akhir kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Ukisema hili mwisho we peponi. Wa ausatuhu tasbih, katikati yake kuna kilma cha tasbih, subhanaka. Hili neno kubwa, na Allah akitaja mambo mazito na makubwa huanza na neno hili. Angalia safari ya Isra, alianza subhana alladhi, na hii ndio tasbihi kubwa ya malaika, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Maana yake Mwenyezi Mungu ameepukana na kila upungufu na kila uzembe na kila aibu na kila kushindwa. Kwa hiyo subhanaka neno kubwa. Ndio maana kuna neno ukiliunganisha na maneno subhanallah wa bihamdi, subhanallah alazim. Kwa kufanya hivyo mara 100, Sheikh ameizungumza idadi, watu wanakataa idadi. Kwa nini mnatoa idadi? Mtume katoa idadi 100 mara. Si ndio yule aliyosema ya ayuhan nas tubu ila Allah wastaghfiruhu inni atubu fil yawmi akthara min 70 marra. Mtume ndio anasema hivyo. Tamam. Sasa atakayefanya hii mara 100 dhambi zake wainkana zabadul bahar, hata ziwe povu la bahari, Mungu anamfutia. Ndani yake kuna kilima cha subhana. Alafu mwisho kuna al-iqrar, kuna toba. Yauma khalaqa Allahu sab'a samawati wal aradhin, siku iliyoumbwa mbingu na ardhi. Sufyan ibn Asal anasema khalaqa Allahu baba tauba qibala sham masiratu ardhihi 70 ama au 40 ama. Mlango mpana umeelekea Syria, huu umeumbwa kwa ajili ya toba. Sasa kwenye kilma hichi ndani yake haya mambo matatu yote, yote hapo. Kuna la ilaha illallah, kuna subhana na kuna toba. Ye mwenyewe alisema nipo katika tumbo la chewa, ana abnaul bait, mi natengeneza historia, najenga msikiti, hatojenga mwingine yote mpaka kiyama. Hii historia yangu peke yangu.
Najua nishateleza, sasa niko hapa. Na hii inatutia tumaini kwamba unaweza ukateleza kibinadamu, ukirudi kwa Allah, Allah hakutupi, anakupokea. Nabii Allah Musa aliteleza kibinadamu, akampiga mtu, akaomba Mungu akampokea na akampa na utume ndani yake. Nabii Allah Yunus, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza fadhila ya hii dhikri. Sahaba akauliza, maana yasema hili ni jina la Allah, idha suila bihi a'ta wa idha du'iya bihi ajaba, akiitwa anaitikia na akiombwa anatoa. Sasa wanauliza khasatan li Yunus amla, kwa hiyo hii ni kwa ajili yake au sote? Mtume amesema khasatan li Yunus, hii kwanza special yake na ni amu kwa sisi wote, ruhusa.
Allah.
Mmoja kati ya wanazuoni, maana sisi tunapokea mpaka maneno kutoka kwa mashekhe, siku moja alinieleza uso na macho, akanambia dhikri hii ukiifanya mara tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya siku tatu atakupa ulichokitaka. Akanambia ukiifanya mara 110 ndani ya masaa 12 lazima upewe, na usipopewa hatujui hata kama sala zako za faradhi ziko sawa sawa. Basi mimi ni shahidi wallahi, katika mambo mengi alivyonipa sijakaa muda nkapata tatizo, na ili tatizo huwa siliweki wazi, lakini wallahi billahi alaikum anshudukum billah, nilisoma alfajiri, baada ya kuisoma ile ile 110 nikisubiri ndani ya masaa 12 tatizo langu liondoke, ambalo lingechukua pengine miaka. Basi ile alfajiri wakati wa ishraq qadra rumhin, kiasi cha upinde, jua limechomoza, intahat alqadhiya, ile jambo liliisha. Nikashangaa, nikasema labda kubahatisha, nikaifanya kwa mambo mengi na mengine na mengine. Wallahi hivi visa vya mitume ni uhai wetu, basi tu si tunakosa bure kabisa. Lakini humu humu tunatoka, ndugu zanguni Waislamu, na Allah mwenyewe kishasema wala dhikrullahi akbar, utaji wa Mungu ni jambo kubwa. Na nitakuambia sasa, peponi hakuna kusali, hakuna kufunga, hakuna kuhiji, lakini amali ya dhikri itaendelea. Unafikiria nini hapo? Ukimtaja Allah katika mkusanyiko mdogo, yeye anakutaja katika mkusanyiko mkubwa. Ukimtaja sehemu tukufu, yeye atakutaja mbele ya viumbe bora zaidi. Na watu peponi, juzi nilisema hakuna kitu kitakachowaumiza ila ule muda saatan uliopita chap, wakao hajamdhukuru Allah. Kwa kufunga maneno, dhikri imegawanyika makundi makuu matatu. Dhikr. Na Saida Aisha anasema alikuwa mtume wake Allah yadhkur rabbihi fi ahyanihi kull, maisha yote mtume akimtaja Allah. Dhikri ya kwanza ambayo ni kubwa ni tilawati alquran, kuisoma Qur'ani nao ni sehemu ya dhikri. Miezi yenyewe hii ya Rajabu itakiwa hata juzuu usikose, kwa wale mahafidh angalau juzuu 3 juzuu 5. Manake hafidh wa Qur'ani kwa siku kama hapati juzuu 3, huyu amedhamiria kuipoteza neema aliyopewa na Mola wake, lazima muraja. Dhikri ya pili, addu'a masnun, dua mbalimbali, dua ya kukutana na mke, dua ya kupanda kipando, kushuka kipando, kupanda mlima, kushuka mlima, kuingia chooni. Uislamu wetu allamana kulla shay'in, kaifa nanamu, kaifa nastayqif, kaifa nadkhulu hammam, wa kaifa nakhruju minha. Hakuna kitu hata kimoja hatujawekewa open. Na sehemu ya tatu ni hizi tasbihat. Hizi zimeelezwa sehemu nyingi sana. Na la mwisho kabisa, tib al-ashab, tiba hizi za mitishamba zipo kama alivyosema shekhe tokea zamani. Mimi mwenyewe na enjoy faida ya mwanzo katika tiba Shekhe Luvana alilopata, familia yangu tunamalizana wenyewe tu basi.
Naam. Allah.
Leo nimeenda kusali pahala, nimempelekea imamu wa msikiti huo zawadi ya dawa, kwa sababu alinieleza tatizo lake, na inshallah atapona na atapata afya. Siku moja Nabii Allahi Musa alayhi wala nabiyina salatu wassalamu aliumwa sana tumbo likali linamuuma. Mtu mmoja akamwambia Nabii Allahi Musa, abika waja, vipi unaumwa? Akaambia sana sana. Sasa ambia namuomba Allah anipone.
Akaambia kuna mti fulani hivi unaitwa kadha kadha, ule tukitumiaga kwa matumbo, hiyo itakuwa ngiri. Unajua Nabii Musa alimwambiaje? Tawakkaltu ala Allah, nimemtegemea Allah, niache kumtegemea Allah nifuate mti bwana, nenda zako. Sasa kila akiomba linazidi. Sasa Nabii Allah Musa miongoni mwa karama zake anaongea shortcut na Mungu tu. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, vipi? Ambia ya Rabbi, tumbo kila nikiomba kama ndo natia sumu. Ambia hujamuona mtu kapita hapa akakwambia? Nilimuona daruveshi fulani hivi amebeba nini ile kivumbasi zake anapita hapa. Akasema sasa kwenye ule mti, si unajua kila kitu ni sababu, wajalna likulli shay'in sababa, pale nimeweka shifaa. Kamwambia kuoneshe. Nabii Musa akamwandama yule mtu, ambia kaka, hebu nioneshe ule mti. Ah, we tawakkal. Ambia acha bwana, we tawakkal. Akamwambia hebu nioneshe. Ambia mwache jazba bwana, mwache jazba. Akaambia twende. Alivyokunywa alhamdulillah, tumbo likatulia. Siku mbili tatu likarudi. Kwani nilivyorudi alianza kupiga hata bismillah mbio kwenye ule mti, akakamua akanywa. Alipokunywa likazidi. Oho, akaongeza tena likazidi. Hapa akaacha, akamkimbilia Allah, ambia mbona sielewi mambo vice versa. Akaambia mara ya kwanza ulifanya vizuri, mimi usisahau mbachao kwa msala upitao, ulinikimbilia mimi na shifa yangu nimeipa taufiki. Hivi sasa yakini yako yote ipo kwenye ule mti, nikaondoa kwa maksudi, niombe afu nirudishe. Kwa hiyo utakuta hata zile akwab zile chupa zetu za dawa zina maneno yafuatavyo: tumia dawa, mtegemee Allah. Tumepata furaha sana, tunamshukuru sana shekhe wetu. Karibuni pia kupata dua na tiba na adhkari mbalimbali, lakini pia inshallah tumalize kabisa, tunaye mgeni wetu, tusikilize hudhuru yake, alafu baada ya hapo inshallah tutakuwa tu ni wenye kumaliza. Karibu shekhe.